Kwenye hatima yako.
The
Athari za marafiki kwenye hatima yako.
impact of friends towards your destiny.
Usipojua kwamba Mungu amekupa utambulisho maalumu wewe,
If you do not know that God has given you a special identity,
na katika utambulisho huu Mungu amekusudia mema katika maisha yako,
and in this God has desired good for you,
unaweza ukanyang'anywa utambulisho wako kupitia zile njia ambazo tulizisema.
you may lose your identity through those steps which we mentioned.
Moja ya njia ya hatari sana
One of the dangerous ways
ni kushindwa kuelewa sehemu yako ndani ya Kristo Yesu.
is not understanding your part in Christ Jesus.
Wewe katika Kristo Yesu
You in Christ Jesus,
unahesabiwa kana kwamba hujawahi kutenda dhambi.
you are seen as if one who has never been sinned.
Ijapokuwa unajijua ulitenda,
Though you know you have sinned,
lakini tukiziungama dhambi zetu,
but if we repent of our sins,
yeye ni mwaminifu na wa haki,
rather confess, he is faithful and just.
anatusafisha dhambi zote.
He cleanses us from all iniquity.
Kwa hiyo kupitia Yesu Kristo tuna uhakika wa msamaha wa dhambi.
But through Jesus Christ, we are sure of forgiveness of sin.
Kiswahili cha kizamani kimetumia neno masamaha ya dhambi.
And that is the old translation in Kiswahili, forgiveness of sin.
Ni kwa sababu alikuwa anatafuta uwingi wa msamaha akakosa, akaandika masamaha.
Because he was trying to find the plural of forgiveness and wrote masamaha in Swahili, but that is forgiveness.
Ukielewa ya kwamba kupitia Kristo Yesu
But understanding that through Christ Jesus, you are set free,
unakuwa huru, utakuwa na ujasiri wa kukabiliana na chochote kitakachokuja.
you will have the courage to deal with anything that will come across you.
Lakini usisahau, Mungu sio dikteta.
But do not forget, God is not a dictator.
Hajaumba robot, ameumba binadamu.
He has not created robots. He has created beings.
Kwa hiyo kuna wakati anakuachia ufanye maamuzi we mwenyewe,
There are times he allows you to make decisions on your own.
na katika maamuzi yetu tunajikuta tumekosea.
And in our decisions, we find ourselves to have gone astray.
Ila tukipata elimu ya kimungu
But once we are educated of God's word,
inatusaidia tupunguze makosa.
it helps us to reduce or to minimize the mistakes.
Haleluya.
Hallelujah.
Sisemi hatutakosea,
I am not saying we will not make mistakes, but we will reduce the mistakes.
ila tunapunguza. Mtazame jirani yako, mwambie tuko pamoja au unazidiwa.
Look at your neighbor. Are we together or you're overwhelmed?
Amesemaje?
What is the response?
Tuko pamoja.
We are together.
Siku moja Daudi
One day, David,
na unyenyekevu wake wote mbele za Mungu
in his humbleness towards God, he messed up.
akachemka. Na alichemka pabaya.
He messed up in a very wrong way.
Najua nikisema hivi wengi wanakimbilia kwa Bathsheba.
And if I say this, people think of Bathsheba.
Siongelei hiyo.
I'm not talking about that.
Naongea habari nyingine kabisa.
Something completely different.
Kila wakati akienda kupigana alikuwa anashinda.
Whenever he went to battle, he won.
Wanasema wanazuoni katika Talmudi, kitabu cha Kiyahudi,
And theologians say in the book of Talmud,
wanasema Wafilisti walikuwa wanauliza
the Philistines would inquire.
wakisikia Israeli anakuja, swali la kwanza ilikuwa ni hili: Daudi yupo?
When they hear Israel is coming, this was the first question. Is David amongst them?
Wakiambiwa tumemuona,
When they say, we have seen him, they say,
wanasema hivi: enyi Wafilisti, kimbieni na kuokoa roho zenu,
oh Philistines, run and save your souls, because they know him.
maana wanamjua. Kumbe kakiburi kakaota.
Then he became proud.
Jamaa akasema, inakuwaje mimi kila siku nashinda?
How can I be winning every day?
Mimi najipanga vizuri, ninaweza kupigana.
I prepare well. I can fight.
Kwanza maana ya jina lake.
Because first, the meaning of name.
Jina la Daudi lina maana mbili.
The name of David has two meanings.
Maana ya kwanza ni mmoja aliyependwa.
The first one, one who is loved.
Namba mbili ni mtu wa kupigana.
And the second is the man of battle.
Akasema huenda linanibeba hili, lakini na idadi ya watu wangu nina jeshi kubwa.
This is what probably carries me. But also the number of my people. I have a great army.
Akatuma watu akasema, nenda ukawahesabu wa Israeli,
He sent people, go and number the Israelites.
uniambie wanaotumia panga ni wangapi,
And tell me those who use machete are how many?
walenga shabaha ni wangapi,
And those who are snipers are how many?
wanaotumia mawe wangapi.
And those who are moving, using stones are how many?
Akamwita Yoabu akamwambia, nenda ukahesabu.
And called Joab. And told him, go and count, number them.
Sikiliza kidogo.
Listen, listen.
Yoabu na Daudi ni ndugu.
Joab and David, they are related.
Yoabu na Daudi ni ndugu.
Joab and David are related.
Kwa habari ambayo ulikuwa huijui,
And if you didn't know,
hapo kuna mmoja, yani katika Yoabu hapo anazaliwa na dada yake na Daudi anaitwa Seruya.
in Joab, one of them is born by the sister of David called Zeruiah.
Kwa hiyo wanafahamiana vizuri sana.
So they know each other very well.
Yoabu akaongea kwa hekima sana.
And Joab with wisdom spoke.
Akamwambia, bwana wangu mfalme. Kumbuka ni mtoto wa dada ila anamuita bwana wangu mfalme.
Remember, he told you, my Lord King. Remember, he is his relative, but he calls my Lord King.
Anamjua vizuri. Ukimvunjia heshima umeondoka.
He knows him very well. If you disrespect him, he'll do away with you.
Anamuuliza, ni nini kimekuingia?
He says, what has gone into you?
Mbona unaenda kuhesabu watu?
Why are you going to number the people?
Alipomwona jamaa amekazania sana,
When he saw him, he is insisting.
akasema nenda ukahesabu.
I said, okay, go and do the census.
Akahesabu.
He went and did the census.
Jambo lile likawa baya machoni pa Bwana.
That was an evil thing in the presence of the Lord.
Ndio ukisikia ile story ambayo Mungu anamwambia Daudi ya kwamba itabidi nikuchape,
If you hear that story, when God says to David, I'll have to whip you, it was that.
ilikuwa ni hilo. Ila bado nikwambie ni kipenzi cha Mungu.
But let me tell you, he is a bit, hallelujah.
Haleluya. Maana Mungu anamwambia Nathan,
But because God tells Nathan, go and tell David I will deal with him.
kamwambia Daudi nitamchapa, ila katika adhabu tatu achague moja.
But in the three punishment, let him choose one.
Umewahi kuona watu wanajadiliana kuchapana?
Have you ever seen people discussing of how to punish the other?
Eti achague moja.
That he should choose one.
Alafu ndume ikajibu vizuri, ikasema kuna hii moja umesema nichapwe na Mungu, eh?
And he responded well. There is this one that I said I should be punished by God.
Kuna ambayo naanguka katika mikono ya maadui.
And there is one I should fall in the hands of my enemies.
Hii ya kuchapwa na Mungu
The one of being punished by God is the one I want.
ndio naitaka, maana kwake kuna rehema nyingi.
Because in him there is great mercies.
Haleluya.
Hallelujah.
Na mimi nakutangazia leo, unajisikia uko chini ya adhabu ya Mungu,
And I declare to you, you feel that you're under the punishment of God?
kuna rehema nyingi.
There is great mercies.
Unajisikia kama vile Mungu amekuacha,
You feel that God has left you?
kuna rehema nyingi.
There is great mercy.
Mtazame Mwokozi katika sura ya Calvary.
Look upon the Savior at Calvary.
Ukiona Calvary utamjua huyu Mungu.
When you see Calvary, you will know this God.
Anakufundisha namna ya kutembea na marafiki
He teaches you how to walk with friends, that you may not stumble.
ili usije ukajikwaa. Ila ukibisha anakuacha.
But if you rebel, he will leave you.
Ukiumia bado atakuja kukunyanyua akisema, wewe ni mwanangu tu, ngoja nikupeleke katika njia yangu.
If you get hurt, he will still come and lift you up. Say, you are my child. Let me lead you into my path.
Sikiliza vizuri, kuna aina kama 7 za marafiki.
Listen carefully. There are 7 types of friends.
Sasa kwa sababu ya spidi iliyoko, wewe unaweza tu ukaandika, mingine utafuatilia mbele ya safari.
And because of the speed, I will move with you just right and you follow the others.
Biblia inasema kwenye kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 15 fungu la 33,
And this is 1 Corinthians 15:33.
msidanganyike, mazungumzo mabaya huharibu tabia njema.
Do not be deceived. Speaking bad words corrupts good character.
Niwakumbushe kidogo, ni kwenye mimbari hii hii ya zamani, sio hii ya sasa hivi mpya, ile ya zamani ile.
I'm just reminding you. It is upon this pulpit, but the older version, the older one.
Nilisimama hapa hapa nikawaambieni hivi, ukiwa uko kwenye kundi la watu wanaomsengenya mtu,
I stood right here. I told you this. If you are in a group of people who are talking about the other in the wrong way,
unavuta balaa kwenye maisha yako.
you are bringing curses upon yourself.
Kwa hiyo kama ukielewa hili, jitoe kwenye group.
If you understand this, remove or get away from the group of backbiters.
Na ukikumbuka kwamba uliwahi nayo kuchangia point,
And if you remember, you once even contributed.
ukikumbuka tu, jioshe haraka sana kuondoa mkosi.
If you remember, cleanse yourself to remove the curse.
Piga magoti, kiri mbele za Mungu,
Go on your knees, repent in the presence of God, tell him to forgive you,
mwambie nisamehe, lakini mwambie nitakase, niondolee matokeo ya maneno yangu,
and ask him to cleanse you. Remove the impact of my words.
kwa kuwa mazungumzo mabaya yanaharibu tabia.
Because bad words corrupts character.
Fungu la 34, hili ndilo usikilize vizuri.
Verse 34. Listen attentively.
Tumieni akili kama ipasavyo, wala msitende dhambi, kwa maana wengine hawamjui Mungu. Ninanena hayo ni wafedhehe.
That awake to righteousness and sin not, for some have not knowledge of God.
Sasa sikiliza haya maneno, tutaangalia Kiswahili cha kisasa pia.
Now let's continue.
Amesema tumieni kitu gani?
Use what?
Kuna saa mnamtaka Roho Mtakatifu maeneo ya kutumia akili.
There are times you want the Holy Spirit where you should actually use your brain.
Yaani Roho wa Mungu yuko wapi?
Where is the Spirit of God?
Kwa mfano, hakuna andiko ambalo linasema
For example, There is no scripture that says
utakimbia zinaa kwa maombi.
you will run away from adultery through prayer.
Imesema ikimbieni zinaa, mwisho wa kunukuu.
But it says run away from adultery.
Yaani kwa urahisi kula kona,
In simple words, get away.
sio unakemea kwa jina la Yesu, hahusiki.
You don't run in the name of Jesus. He's not involved.
Tumia nini?
Use what?
Ukiangalia makundi ya marafiki hapa ambayo tutayaangalia sasa hivi,
If you look at the groups of friends, which we are going to look into now, there are people in your life
kuna watu kwenye maisha yako inabidi waondoke kidiplomasia.
that have to depart diplomatically.
Tumia,
Use
angalia Kiswahili cha kisasa, fungu la 33.
verse 33.
Anasema msidanganyike, urafiki mbaya huharibu tabia njema.
Be not deceived. Corrupt words, evil communication corrupt good manners.
Wakati ninapoongea na vijana wengi ambao wameingia kwenye labda urahibu wa madawa kulevya, pombe, kamari, yote hivyo,
When I speak to young people, some of them who have fallen into addiction of either drugs or betting,
ukiwasikiliza waliingizwa na marafiki.
if you listen to them, they were brought in by friends.
Akina mama ndio naongea na nyie kidogo sasa hivi. Sisi wanaume hii inayokwenda kusema hatuna sana.
And most I'm speaking to women, for men it's really not some much an issue.
Akina mama Mungu amewapa sensi ya ziada, nyie mna ya ziada.
Women, God had given you a sixth sense, as they call it.
Mtoto wako akianza kuingia kwenye makundi mabaya,
When your child is getting into bad groups, there is something you as a mother you sense, but doesn't know what it is.
kuna kitu mama anajisikia ila hajui ni nini. Sasa mama, ukijua hii, mtoto wako amekaa tu hivi unamtazama kama kuna kitu kinakwambia, lakini hayuko sawa.
Now, when you know this, your child is like this, you look as if something is not right.
Usitarajie kwamba atakwambia hayuko sawa kwa kumuuliza.
Do not expect that they will tell you they are not right by telling them, you.
Maana hata ukimuita ukamwambia naona kama hauko sawa,
Even if you call and tell them, I can see you are not well, they'll tell you, what is it?
atakuuliza kwani kuna nini? Na wewe unashindwa kueleza.
And you also cannot explain.
Ingia kwenye maombi, Mungu atakufunulia.
Get into prayer, and God will reveal to you.
Huenda kuna kundi la watu wameshajiunga nao
Maybe there is a group that your child is in,
na lina athari katika maisha yake ya kiroho.
and it has an impact of his or her spiritual life.
Angalia makundi yafuatayo kwenye maisha yako, na kila kundi ujue unalitendeaje.
Listen to the following groups and know how to deal with them.
Namba 1, wanaitwa marafiki wa kimungu.
The first one, these are people of divine connection.
Marafiki wa kimungu.
People of divine, friends of divine connection.
Ameiweka vizuri kabisa, ni divine connection. Hawa wanapokuja kwenye maisha yako wametumwa kukuinua.
When they come to your life, they have been called to lift you up.
Haleluya.
Hallelujah.
Na wanakuja katika staili ambayo hata wewe ukiulizwa mlikutanaje
And they come in a way, even if you ask, how did you meet them?
huwezi kuelewa, lakini Mungu atakutanisha nao tu.
You also cannot understand. But God will bring them to you.
Methali 17:17 inasema
That is Proverbs 17:17 says,
rafiki wa kweli ni rafiki siku zote,
a true friend is a true friend always.
ndugu huzaliwa asaidie wakati wa taabu.
A brother is born for adversity.
Hujanielewa?
You have not understood.
Nakwambia usidanganyike.
Do not be deceived.
Ndugu yako sio rafiki yako.
Your relative is not necessarily a friend.
Ndugu yako ameandaliwa siku ya taabu.
But your friend is prepared in the days of adversity.
Ndio maana utaenda na marafiki zako huko kote, zunguka nao we.
That's why you go with your friends all the places around.
Siku kikiumana,
When things become bad, that's when you get a brother.
ndugu ndio anaingilia. Jamani, hamjayaona haya?
Haven't you seen this?
Wote wanakukimbia, ila ndugu atabaki.
People run away from you. But your relative will stay.
Umeumwa huna chochote, ndugu atabaki.
You are sick, you have nothing. Your relative will remain.
Sikiliza, hata kama ikikuuma, huo ndio ukweli wenyewe.
Listen. Even if it's painful, but that's the truth.
Kuna watu wapo kwenye maisha yako kwa sababu wanafaidi.
There are people in your life because they are benefiting.
Wanyonyaji, kazi yao wanafaidi tu hao.
They are benefiting from you.
Ondoka kwenye cheo ulichonacho, utolewe.
Get away from the position that you are in.
Hawakupigii simu, usiumie.
They won't even call you. Don't be hurt.
Ndiyo maisha
That's life.
yakubali.
Accept it.
Unajua msongo mkubwa ni ukataa kukubali reality.
That's a reality.
Namba 2, rafiki wa muda, seasonal friends.
Tukubali. The second one.
Rafiki wa muda tu, rafiki wa muda.
Season of friends. Rafiki wa muda huyo. Season of friends.
Yaani kuna watu kwenye maisha watakuja na muda mfupi wataondoka.
There are people in your life who will come, and after some time, a short while, they will go.
Usipate stress.
Do not be stressed.
Biblia inasema kila jambo lina wakati wake.
The Bible says there is time for everything.
Kwa usianze kupata msongo, wameenda wapi?
Do not trouble yourself asking where they've gone.
Waliletwa kwa muda.
They were brought for that time.
Uking'ang'ania waendelee kukaa kwako,
If you persist that they should remain with you,
watakuharibia huko Mungu anapokupeleka.
they are going to ruin the plans where God is taking you.
Kwa hiyo lazima waondoke.
Therefore, they must go.
Ukiona wameondoka, acha kuhuzunika.
When you see them gone, do not be sad.
Mwambie Mungu asante.
Tell God, thank you.
Ukiwang'ang'ania
If you cling unto them, they will ruin the plans ahead.
watavuruga huko unakoenda. Namba 3 ni rafiki wa kusaidia hatima yako.
And the third one, these are destiny helpers.
Hawa wanakuja tu wanakupeleka kule.
They come and they move you forward.
Hiyo ndio kazi yao.
That is what they do.
Hawa ni watu ambao Mungu huwatumia kukusukuma kuelekea wito wako.
These are the people God uses to help you prosper towards your plans.
Wapo kwenye maisha hawa.
They are in your life.
Sekondari ulikuwa nao, kazini uko nao, kanisani uko nao.
In secondary, you are with them. At work, you are with them. At church, you are with them.
Utajikuta kila ukijaribu kurudi nyuma,
You'll find whenever you try and move backward, this one comes and pushes you in front.
huyu anakuja na kusukuma kwenda mbele. Na jinsi walivyo, wana moyo hadi wa kukupa mtaji.
And the way they are, they have such a heart to even give you money to capital to invest.
Na utajikuta kuna saa umeharibu, lakini bado anakuja na kuambia hapana, nitakuongeza tena.
And you find there are times that you mess up. But they still come and tell you, no, I will give you more.
Hawa wanaletwa na Mungu kwa makusudi.
God, these are brought by God for a purpose.
Lazima uwatambue hawa.
You must recognize this.
Ni kama unavyomuona yule mjane wa Sarepta.
It is like the widow at Sarepta
Alimsaidia Elia.
who helped Elijah.
Huyo alikuwa anamsukuma mbele zaidi.
She was pushing him further in front.
Lakini namba
The fourth one.
nne, Mungu akuepushe nao japo wapo.
May God help you from these friends because they are still there.
Wanaitwa marafiki wa kukuchosha.
These are draining friends.
Kwa lugha ya mtaani vichomi.
Yeah, draining friends.
Hawa lazima wawepo.
They are also there.
Na wakiwepo, ukiwaona usije ukaumia sana.
And when they are there, see them. Do not be troubled when you see them.
Hawa hawakuongezei chochote kiroho au kihisia.
They don't add anything to your life, spiritually, even psychologically.
Badala yake wanakuchosha kiakili,
Instead, they drain you mentally, spiritually, even financially.
kiroho, hata kifedha. Ukiwachunguza vizuri,
If you pay attention, Satan has sent them.
wametumwa na shetani. Msianze kukemeana, mimi nafundisha tu.
Do not start rebuking, I'm just teaching here.
Lakini jamani, kwenye maisha mnawaona hamuwaoni?
But do you see them or not in your lives?
Njia rahisi nyingine ya kuwatambua,
Another way of recognizing them,
mkiamua kutoka out tukale chakula mara fulani,
when you decide to go out to have a meal together, it is their turn to pay.
ni zamu yake ya kulipa. Huwa siku zote wanasahau wallet.
They always forget their wallet.
Yaani anakwambia wakati natoka tu,
Just as when I was getting out, I left it.
kumbe nimeiacha. Ni wajanja.
Very smart, cunning.
Kama nalipa kwa M-Pesa, ataingia kwenye menu kabisa.
If you're paying by M-Pesa, we'll get to the menu.
Mnajiandaa, jamaa analipa.
They'll say, yes, he's paying.
Ile anaanza kuambia, wamenifungia bwana hii account bwana.
It is blocked. My account is blocked.
Una ya karibu hapa ulipe, alafu
You have money by there, close the pay, and then I will sort you out later.
imeisha.
And that is it.
Hawa watu mkiongea nao chochote,
History. These people, whatever it is you speak with them,
utajisikia amekukausha na nguvu zimeisha.
you'll see that they have drained you completely.
Tulia kidogo hapo unisikilize.
Listen carefully.
Zamani ulikuwa ni mtu wa maombi sana
Back then, you were a prayerful person and reading the Word of God, and you're filled with the Spirit of God.
na kusoma neno vizuri kabisa, na ulikuwa unasikia nguvu za kiroho. Hawa watu wakija kwenye maisha yako,
When these people come to your life, you no longer want to pray.
hujisikii tena kuomba. Hata ukiulizwa kwa nini siku hizi huombi tena,
Even if you ask, why don't you pray anymore?
hujui.
You don't know.
Wametumwa kukukausha,
They have been sent to drain you.
washindwe kwa jina la Yesu.
They should fail in the name of Jesus.
Hao ndio kazi yao kubwa.
That is what they do.
Namba 5,
The fifth one.
rafiki mwenye wivu.
These are envious friends.
Wapo.
They are there.
Wapo.
They are there.
Na mimi nawaonya mbele.
And I'm warning you now.
Acheni tabia kutangaza tangaza ovyo mafanikio yenu.
Stop the habit of declaring your success.
Kuna mtu unafikiri kwamba rafiki yako anatabasamu,
There is somebody you think is a friend and they're smiling, friend and they're smiling.
roho inamuuma.
The Spirit sees them.
Yaani hawa wapo. Nakwambia leo ili ujue wapo.
They are there. I'm telling you, they are there.
Atakuchekea tabasamu la Kichina au la kupigia picha,
They will smile, give you a Chinese smile or just a smile to take a picture.
lakini akitoka hapo moyo unamuuma.
After that, his heart is pained.
Sasa nakufundisha kuwatumia kwa faida.
Then I'm telling you how to use them effectively for your benefit.
Mshike mkono jirani yako, mwambie kaa sawa sawa.
Hold your friend. Sit attentively.
Hey. Ni Biblia inakuelekeza kuwatumia hawa.
The Bible is telling you how to use them.
Hao wengine nimekwambia achana nao, ila hawa wenye wivu hawa usiwafukuze, waache wawepo, ila jifunze kuwatumia.
The others have told you to let them go. But these ones, don't chase them away. Let them stay. But learn to use them.
Na nukuu Biblia, sio mimi.
And I read from a quote, Ecclesiastes 4:4, write it down.
Mhubiri 4:4, iandike hiyo. Kiswahili cha kisasa anasema, tena niligundua kwamba juhudi zote za mtu na ujuzi wake katika kazi vyatokana na kuoneana wivu. Umeisikia hiyo? Naongea na watu una binadamu.
Did you hear that?
Jamani, umeisikia hiyo?
Did you hear that?
Narudia tena. Tena niligundua kwamba juhudi zote za mtu na ujuzi wake katika kazi vyatokana na kuoneana wivu.
That every effort and every skill of somebody comes out from being envious of the other.
Hayo nayo ni bure kabisa.
That also is
Ni sawa na kufukuza upepo.
vanity. It's vanity.
Sasa unasema mchungaji, unamaanisha nini hapo?
What does it mean?
Ukigundua kuna rafiki yako anakuonea wivu,
If you realize there's a friend who's envious of you,
usimseme
do not backbite.
wala usije ukaanza nayo kupambana naye.
Do not even try and fight them.
Ongeza uzalishaji.
Increase.
Haleluya.
Hallelujah.
Yaani huo ndio moto wa kufanya upige kazi zaidi.
That this should actually help you to move further, to grow further.
Huo ndio moto wa kufanya wewe uendelee kuomba zaidi.
That should cause you to pray even more.
Huo ndio moto wa kufanya mwambie Mungu nilinde zaidi.
That should make you just God to protect me even more.
Hapo ndipo utumie Zaburi 41 vilivyo.
That is where you use Psalm 41 as it is.
Maana wametajwa pale.
Because they are mentioned.
Zaburi 41 inasema wanakuja kunitazama nikiumwa, lakini lengo lao sio kunihurumia.
Psalm 41 says, they come to see me when I'm sick, but their purpose is not to be merciful.
Wamejaa uovu ndani yao, wakiondoka wanasema
They evil in their heart. When they depart, they go and tell, we have gone.
tumeenda. Akimaliza wiki, bahati.
If he finishes a week, he's lucky.
Vipi?
Well, what?
Hata akisimama anatetemeka.
Even when he stands, he's shivering.
Sasa taabu yako wewe ukiyasikia hayo unaanza kuumia tena.
When you hear that, you are pained.
Rafiki yangu tena amenisema hivi.
My friend, how can you say this about me?
Ukiyasikia hayo geuza.
When you hear that, turn it around.
Haleluya.
Hallelujah.
Yageuze.
Turn it around.
Mwambie Bwana nitetee, nipiganie, ili wakajue uhai wangu umefichwa ndani yako.
Flip it and say, Lord, fight for me. Fight for me. That they may know that my living is hidden in you.
Haleluya.
Hallelujah.
Mbaya ni huyu anaitwa rafiki adui aliyejificha.
And this is the hidden enemy, friend.
Huyu katika 41 Zaburi anasema, msiri wangu tena aliye niliyemtumaini,
And this is in Psalms 41:9.
aliyekula chakula changu, ameniinulia kisigino chake.
The friend that I hoped for is the one who ate my food is the one who has lifted a heel against me.
Sitaki kumsemea maana mnamjua, kwa hiyo sitaki kuongeza sana. Niende namba 7.
I do not want to say because you know them.
Namba 7
That's number 7 now. I got number 7.
ni mwangamiza hatima au maono
Number 7 is the one who destroys, destiny destroyer.
wako.
They are there.
Mnakumbuka nimewaambieni kwamba mipango yenu ya mbele usipende kushare sana na watu,
Remember, I've told you not to share your plans with people.
kwa sababu unaweza kukutana na hili kundi la huyu rafiki huyu.
You are going to meet this friend as well.
Yeye tabu yake hataki ufike unakoenda.
Their problem, they do not want you to prosper.
Ndio wale wakisikia kule kazini unatajwa kupandishwa cheo,
When they hear that you are about to be promoted,
wanawahi kwa bosi kumwambia mambo yako.
they run to the boss to tell him all things about you.
Moja ya tabia yao ni hii: wanajifanya karibu na mtu
One of their characters is they pretend to be close to you,
na wanapenda kupekenyua siri zako.
and they like to try and understand and know more about you.
Ukiona mtu anakudadisi sana kujua mambo yako ya ndani,
When you see someone trying to know about your inner life, know that they are in this group.
yuko kwenye hili kundi. Mfano,
For example,
Unaendeleaje siku hizi?
How are you doing nowadays?
Ndoa yako iko sawa kweli?
Is your marriage stable?
Inakuhusu nini ndoa yangu?
What does your marriage concern you?
Anakuambia kwamba iko sawa.
Yeah, it's okay.
Kweli kweli kweli.
Are you sure? Really?
Anataka umsimulie.
They want you to open up.
Ukifunguka mambo yako ni fimbo kwake.
When you open up, it is a stick to him.
Si kujaribu kuinuka tu, anakumbushia.
The day you try and rise up, they'll remind you.
Na kuonya kwa jina la Bwana,
I'm warning you in the name of the Lord.
jifunze kuwa na msiri mmoja
Learn to have one person to share.
ambaye unamwambia kila kitu,
The one that will tell everything.
naye ni Yesu Kristo.
And that is Jesus Christ.
Piga magoti nyumbani kwako, weka kiti mbele,
Go onto your knees in your home. Put a table, a chair.
mwambie Yesu, kaa hapo tuongee.
Tell Jesus, sit here and I'm sitting here.
Funga kabisa, mtu yote asisikie.
Close the door that you are in complete privacy.
Msimulie story yote ya mambo ambayo unayapitia.
Tell him everything that you are going through.
Hata kama ikikugharimu kutoa machozi, toa machozi mbele yake.
Even if it causes you to shed tears, that is good.
Lia ukiwa na yeye wawili.
Shed tears in his presence, just the two of you.
Ukitoka hapo, nawa uso wako,
When you are come from there, wash your face.
toka na tabasamu, maana Yesu anashughulikia mambo yako.
Go out with a smile. Because Jesus deals with your challenges.
Hallelujah.
Hallelujah.
Ukiwaona wanaoharibu kule unakoelekea usitishike.
When you see those who are destroying your destiny, don't be troubled.
Kabla hatujaingia kwenye maombi ya ibada ya leo,
Before we go into prayers,
nataka uwajue marafiki wawili walioharibiana maisha yao.
I want you to know two friends who messed up the other one's life.
Mcha Mungu mmoja na mwabudu shetani mmoja.
One, a God-fearing person, and one who worships the devil.
Hata ninyi mnaofanya biashara, huwa ninawaambia kabla ya kuingia kwenye partnership katika biashara,
Even you who are in business, I tell you, before you get into a business partnership, fast and pray.
funga na kuomba kwanza. Kwa sababu kuna watu wengine wanakuja kwenye maisha yako,
Because there are people who come to your life,
unaweza ukadhani kwamba ile dili inalipa sana,
and you may think that deal is going to pay me.
lakini target yao ni kukuangusha kiroho.
But their purpose is to bring you down spiritually.
Piga picha huko na mtu kwenye biashara,
Visualize you're with someone in business,
unafikiria habari ya kuweka wakfu biashara yako kwa maombi,
and you think that you should dedicate this business to God in prayer.
yeye anawaza kuzika mbuzi.
And they are planning to go and kill a goat.
Mnaongea lugha mbili tofauti kabisa.
You're speaking two different languages.
Sikiliza hii.
Listen to this.
Katika wafalme wa Israeli,
Amongst the kings of Israel,
wa pili kwa kumpenda kutoka moyoni mwangu
the second one that I love from my heart, that is Jehoshaphat.
anaitwa Jehoshaphat. Yule jamaa alikuwa ni mcha Mungu super, na alikuwa anampenda Mungu kutoka moyoni,
He was God-fearing, very God-fearing. And he loved God from his heart.
sio kinafiki.
He did not pretend.
Na yeye ni uzao wa Daudi.
And he was from David, the lineage of David.
Wakati anakuja katika madaraka,
And when he was coming into authority,
mwandishi wa Biblia kitabu cha Nyakati ya Pili sura ya 18 anasema,
in the book of 2 Chronicles 18, it says
anaeleza ya kwamba Jehoshaphat
Jehoshaphat
aliingia kwenye madaraka akiwa ana lengo la kufanya matengenezo.
came into authority. He came in,
18 samani, 18 fungu la kwanza.
that is 18 verse 1.
Sikia maneno haya.
Listen to these words.
Basi Yehoshafati alikuwa na mali na heshima tele, na akafanya ujamaa na Ahabu.
He had riches and honor and joined affinity with Ahab.
Sasa unajiuliza ilikuwa kuwaje hapa?
You ask yourself, how did this come to be?
Baba yake alipokufa tu akarejesha ibada ya Mungu.
When the father had died, he brought back the worship of God.
Rafiki yangu unanisikiliza, fanya ufanyayo, rejesha ibada katika maisha yako.
My friend, listen to me. Do what you do. Bring worship into your life.
Nyumba ambazo ibada zimekufa,
Houses whereby there is no more worship.
leta tena ibada nyumbani kwako.
Bring back worship in your homes.
Ibada ni sehemu ya kuungana na Mungu,
Worship is the way to connect with God.
ni sehemu ya kupokea nguvu za kiroho.
It is the way to receive spiritual power.
Kwa muda wako utasoma hii story, kwa muda wako.
In your time you read that story, they say Jehoshaphat
Anasema Jehoshaphat akaletewa zawadi.
was brought gifts.
Ndizo zilizompa utajiri.
That is what caused him to be rich.
Nami nakuambia leo, ukiwa na Bwana katika maisha yako,
And I'm telling you today, if you're with the Lord in your life,
Bwana ataleta watu.
the Lord will bring people.
Hutakuwa ombaomba.
You will not be a beggar.
Na mimi nikuambie leo, sio kila mtu anapaswa kukusaidia.
And I'm telling you today, not everyone is supposed to help you.
Na misaada mingine ni ya moto.
And some of the help that comes is filled with fire.
Kitendo cha kupokea msaada kwa mtu,
The act of receiving help from others, you have connected yourself with a person.
umejifungamanisha naye. Bado hatujaelewana hapa.
We've not understood.
Wanafunzi,
Students,
sio kila mtu anapaswa kukupa ada.
not everyone should give you school fees.
Acha Mungu amlete mtu sahihi.
Let God bring the right person.
Haleluya.
Hallelujah.
Mimi ni ushuhuda unaoishi.
I am a living testimony.
Nilimuomba Mungu wakati nasoma Bugema wakati huo.
I prayed to God when I was at Bugema.
Mungu akaniletea mtu na akanipa ada.
God brought somebody and they gave me money, $600.
$600. Ziliishia hapo posta. Nikabaki na $60
It ended up in post and I was remaining with 60,
ambayo nilikuwa nimeweka kwenye mfuko mwingine, nilipewa na mtu mwingine.
which I had put in my other pocket, which was given by somebody else.
Hizi 600 ziliendaje?
How did the 600 go?
Nilikutana na mbaba mmoja hapo posta.
I found a certain man in Posta,
Amevaa vizuri tai na koti na ana kitambi.
well dressed in a suit and very heavy.
Nikaamini huyu hawezi kuwa mbaya.
And I said, it cannot be an evil person.
Kwanza afya yake kwa wakati huo, unajua ana nini?
Because of the big good health, you say he has money.
Ameniona naenda kwenye bureau na hangaika pale. Akanambia njoo.
I was going to a bureau and he said, come.
Una shida gani unahangaika hapa?
What are you struggling with?
Nikamwambia naangalia rate nzuri.
I'm trying to find the best rate.
Akanambia usihangaike sana.
Sema, do not trouble yourself.
Wewe ni kama mwanangu.
You are like my child.
Sehemu ambayo ina rate nzuri kuliko hizi. Si unatafuta ya Uganda, ya Uganda.
I'm taking to a place which is a better rate than this.
Twende nikakuonyesha.
Let me take you.
Akanipeleka kwenye rate nzuri.
He took me to a place where I can find a better rate.
Akachukua bahasha yangu ya $600.
Took my envelope of $600 and to change money.
Akaingia kunibadilishia hela. Sikumuona hadi leo.
I never saw that person up to this day.
Hadi hivi ninavyoongea sikumuona.
Even now as I speak,
Ilibidi nimuulize Mungu mara mbili mbili.
I had to ask God twice.
Hii kitu kwa nini umeruhusu itokee?
Why have you allowed this to happen?
Hapo nikaja kugundua
That's when I came to realize
ninajiandaa kumtumikia Mungu.
I am preparing to serve God.
Huduma ni ya kiroho.
Their ministry is of God, spiritual.
Sio kila mtu alipaswa kunichangia hela.
Not everyone was meant to come to contribute towards me.
Mshike mkono jirani yako. Mwambie umeelewa au hujaelewa.
Take your neighbor's friend and ask them to understand, ask them if they've understood.
Amekujibuje?
What is their response?
Mtu fulani ilikuwa nisaidie, siku hizi hapokei simu.
Somebody was supposed to help me nowadays doesn't pick up my calls.
Hajapangwa na Mungu.
God has not sent that person.
Aliyepangwa na Mungu atakusaidia.
The one who's sent by God will help you.
Haleluya.
Hallelujah.
Jehoshaphat na uzuri wake wote,
Jehoshaphat, in all his goodness,
ana utajiri aliyopewa,
rich,
akafanya kosa moja tu, akajifungamanisha na familia ya Ahabu.
made a mistake, formed affinity with the family of Ahab.
Afrika tuna tamaduni yetu hii, makabila karibia yote.
We have our own cultures in Africa, different tribes.
Kabla mtoto hajaingia kwenye ndoa,
Before a child gets into a marriage,
kwanza huko nyuma kabisa ilikuwa hakuna ile tabia ya kusema kwamba unachagua mwenyewe, unachaguliwa na wazazi.
way back, there was nothing like you're choosing for yourself. Parents will choose for you.
Huna mjadala.
No discussion.
Yaani wanasema tu familia fulani na fulani kuna msichana yuko pale, mwisho wa kunukuu.
You say this and that family, we have already paid dowry.
Tena wazazi wanakuambia na mahari tumelipa. Kuna vitu walikuwa wanaviangalia.
There were things that you were looking for.
Ahabu yeye ameoa mwanamke mchawi anaitwa Yezebeli.
Ahab married to Jezebel, a witch,
Tena akaanza kujengea miungu yake nyumba.
and started constructing houses for the gods of Jezebel.
Alafu huku kwa Jehoshaphat wanamwabudu Mungu wa mbinguni.
And in Jehoshaphat, they praised the God of heaven.
Akatoka binti wa Ahabu
There came a daughter of Ahab,
akaja kuolewa kwa Jehoshaphat.
came and to be married in the family of Jehoshaphat.
Kwa mara ya kwanza alikuwa ni mzuri,
For the first time, she was good.
lakini kumbe kuna kitu amekuja nacho.
But there was something that she came with.
Vijana wote mnaonisikiliza,
All young, young people listening to me,
kama kuna wakati wa kuomba hekima ya kimungu
if there is time to pray for the wisdom of heaven, it is the time when you are looking for a life partner.
ni wakati wa kuchagua mchumba. Wako watu ambao Mungu alikusudia waende mahala fulani,
There There are people that God had planned they go somewhere.
lakini walipoingia kwenye ndoa,
But when they got into marriage,
ndoto zao zilikufa kabisa.
their dreams were completely shattered.
Nini unachokileta kwenye maisha yako?
What is it are you bringing into your life?
Unaleta kitu cha kukusogeza mbele au kukuharibu?
Are you bringing something that will prosper you or even send you backward?
Akaolewa binti akaja
That young lady was married into the family and they started living.
na wakaanza kuishi. Vita ilipotokea kati ya mataifa haya, Israeli anapigwa na watu wengine, automatic inabidi Jehoshafati aje kusaidia.
When the war broke out between these nations, Israel being defeated by another nation, automatically Jehoshaphat needs to come to the rescue.
Na huyo anapigwa kwa sababu ya tabia zake za kishirikina,
And he is being beaten in the battle because of his witchcrafting.
lakini bado inabidi uje umsaidie.
But you still need to come and help.
Mungu alituma ujumbe kwa Jehoshafati moja kwa moja,
God sent a message direct to Jehoshaphat and tells him,
anamwambia umekubali kuwasaidia wabaya,
you have accepted to help the evil one.
leo nitakuonyesha unapoungana na watu wasio sahihi
I will show you. When you form an affinity with people who are not right,
kuna vitu vinaweza kukupiga,
there are things that will destroy you, that you may prepare very well.
ili ujiandae haraka sana. Wamekanyaga pale, Jehoshafati amefika pale, akasema mimi huwa sipigani bila kuomba,
They've stepped there. Jehoshaphat has come and said, I usually do not fight without prayer.
nimsikie Mungu kwanza.
Let me hear God first.
Ahabu anasema sawa.
Ahab says, sir, it's okay.
Akasema walete manabii wa Mungu watuambie.
Bring the prophets of God to tell us.
Wakaja manabii, kila mmoja anasema nenda utashinda, nenda utashinda.
None prophets came. Everyone, go, you prosper. Go, you prosper.
Kwa vile Jehoshafati ana roho wa Mungu,
Because Jehoshaphat has the Spirit of God.
akawatazama manabii,
He looked at the prophets.
akawaangalia, akasema hawa ni bush lawyer,
He looked at them and said, these are bush lawyers.
hawajasoma sheria hawa.
They have not even done law.
Mnajua ndugu zangu, mnajua huko mtaani na kwenye mitandao kuna wataalamu wa kila fani.
Outside there, on this social media, on the street, there are people who know almost everything.
Kuna madokta huko
They are doctors.
walitaka kuniua kwa kihoro mimi hapa.
They nearly killed me.
Nimekuta dokta anafundisha mtandaoni kwenye TV.
I found a doctor on TV.
Wakati huo Channel 10.
That was Channel 10 back then.
Anasema ukichanganya asali
If you mix honey
na tango
with cucumber,
umetengeneza sumu mbaya sana.
you have created a poison.
Wakati huo nimekula tango
That time I had eaten a cucumber and I had taken in honey.
na nimelamba asali. Alafu ndo nafungua TV nakuta hiyo kitu.
And I switched on the TV and I come across that.
Nikaanza kuona macho kama yanaona nyota.
And I started seeing my eyes as if I was seeing stars.
Nikasema au ndio naondoka hivi.
Am I about to die now?
Sasa nikampigia Dr. Mtango.
Then I called Dr. Mtango.
Wakati huo bado alikuwa anafundisha Muhimbili.
He was still at Muhimbili.
Nikamwambia daktari,
And I said, Doctor,
nasikia hali mbaya mwilini.
I'm not feeling well.
Ananiambia pastor, unasikia nini? Nikamwambia mapigo yanapiga haraka, naona nyota.
He said, Pastor, what are you feeling? My heart, the pressure is moving up.
Akaniambia umekula nini?
I'm seeing stars. What have you eaten?
Nikamwambia sumu.
I said, poison.
Nikampa kiwewe dokta wa watu.
And they caused him to panic.
Ananiambia wahi hospitali haraka.
He rushed to the hospital.
Sasa mwisho akaniuliza, lakini sumu gani unaifahamu?
But what poison?
Nikamwambia ndio naijua.
Now I know it.
Ni nini?
What is it?
Nikamwambia asali na tango.
I've taken honey and cucumber.
Dokta akacheka akaniambia, pastor, asali ni chakula, tango ni chakula.
He laughed. He said, Pastor, honey is food. Cucumber is food.
Tangu lini vigombani?
Since when?
Nikamwambia nimeona kwenye TV.
I've seen on TV.
Akaniambia lala, hakuna cha sumu hapo.
He said, sleep. There's no poison there.
Unajua hata mtu akikwambia kwa jina la Bwana lazima ujiulize ni msanii au anaongea ukweli.
You know, if somebody tells you even by the name of the Lord, you need to think and ask yourself, is he real or he's just pretending?
Jehoshafati anasema
Jehoshaphat says,
tafuta nabii wa Bwana.
find a prophet of the Lord.
Ina maana hao ni manabii wa kulipwa hawa.
Because these are prophets who are getting paid.
Niletee nabii wa Bwana.
Bring me a prophet of the Lord.
Anakuja Mikaya mwana wa Imla.
And Micaiah comes.
Lakini mapema anasema huyu jamaa huwa simpendi, maana huwa ananitabiria mabaya.
But he says, I don't like this person. He usually prophesies bad things to me.
Ubaya wa kizazi hiki kinasema Bwana ni mwema kwenye baraka, lakini wakati wa maumivu huwa hawataki kusema Bwana ni mwema.
The bad thing about this generation, it says the Lord is good when it blesses. But when things are tough, they do not want to say the Lord is good.
Wakati wa maonyo ya Bwana, Bwana sio mwema.
When during prayer, the time, the Lord is not good.
Ndipo anasema Jehoshafati, hata kama hakutabirii mema,
And that's when Jehoshaphat says, even if he doesn't prophesy good to you, bring him.
mlete.
Akaenda mwanajeshi mmoja kumchukua Mikaya,
And a soldier went to fetch Micaiah
akamuonya mapema,
and forewarned him, Micaiah,
akamwambia Mikaya, wenzako wote wamesema vita hii wanashinda,
all the others said this battle they are going to win.
usijichanganye,
Don't confuse yourself.
tunakujua.
We know you.
Ukifika pale na wewe imba wimbo huo huo.
When you get there, sing the same tune.
Akasema sawa.
He said, it's okay.
Kufika pale mbele ya mfalme akauliza, Mikaya, wewe unatuambia nini?
When you get in front of king, Micaiah, what are you telling us?
Anasema nendeni mkashinde. Akacheza ngoma ile ile.
Go and you win. He played the same tune.
Baadaye anauliza sema, mbona siku zote hunitabirii mema, leo imekuwaje?
And then he asked, how come you never prophesy good today? What's up?
Akasema mimi naliwaona Israeli. Anaanza kusema ukweli sasa.
He now starts saying the truth.
Niliona maono mimi, Israeli walikuwa wametawanyika kama kondoo wasio na mchungaji.
I saw the Israelites were scattered as if sheep without a shepherd.
Ndipo anasema si nilikuambia?
And I said, I told you, he started.
Ameanza. Huwa huyu hanitakii mema.
He doesn't wish me well.
Anasema sasa imekuwaje wenzako wote wamesema ukweli?
How come all the others have said the truth?
Anasema huo sio ukweli, ni mapepo yalikuwa yanaongea ndani yao.
That is not the truth. Those were demons speaking in him.
Akaibuka nabii mmoja akampiga kibao pa.
And stood up one prophet and slapped him.
Akasema ina maana kwamba mimi nilikuwa na pepo ndani yangu.
Are you saying that I was demon possessed?
Mwisho akasema mfunge asitoke mpaka tutakaporudi.
And he said, take him to prison until we come back.
Jamaa amekula kibao,
He was slapped.
shavu linauma,
He was in pain.
ameshikwa Tanganyika jeki,
And they've held him up, taken to prison while speaking.
anapelekwa kufungwa huku anaongea. Umewahi kuona mtu anapelekwa huku anaongea?
Have you seen somebody being taken in while speaking?
Anasukumizwa lakini anaongea.
He's pushed but still speaking.
Anasema haya, nendeni bwana, ukirudi salama labda Mungu hajaongea na mimi.
Now I said, go. When you come back safe, maybe the Lord has not spoken to me.
Sukumiza akaingia ndani.
Locked up.
Wakaenda kwenye vita.
They went to war.
Wakati wa vita uone madhara ya kufungamana na watu.
During the war, and this is when you see the impact of forming affinity with people.
Kuna mishale imekupata haikuwa yako, ila kwa sababu ile mishale ilikupata kwa sababu ya mtu uliye naye.
There are arrows that will hit you, but they're not actually meant to you. But those arrows will hit you because of the person you are with.
Vita ikawa ngumu.
And the war was so hard, so hard.
Vita ikawa ngumu. Walenga shabaha wakamuona Jehoshaphat, kwa kuwa hawamjui kwa sura,
The snipers, they saw Jehoshaphat. Because they don't know him by face,
wakamjua kwa mavazi.
they knew him by what he was wearing.
Hapana, naomba nisogee tu kidogo hapa kidogo kukuonyesha uzito.
Let me come close as I emphasize on this.
Rafiki unayekuwa naye anakuambukiza mavazi ya rohoni.
The friend that you have will also give you the spiritual garment.
Chunga sana.
Watch out.
Mbona tunamuona kama ni mfalme wa Israeli?
How come we sing as if he's the king of Israel?
Wakamwacha kabisa Ahabu,
They completely left Ahab
wanamkimbilia Jehoshaphat.
and they are after Jehoshaphat.
Jehoshaphat kuangalia nyuma nakuta kuna watu wanamfuata
And Jehoshaphat looks, he sees people are coming after him.
na wako serious.
And they're very serious.
Ikabidi ageuke apige kelele,
And he had to turn and scream, it's not me.
sio mimi, mimi ni Jehoshaphat.
I am Jehoshaphat.
Asingepiga kelele angemalizwa.
If he had not shouted, he was going to be killed.
Nabii anasema kumbe Jehoshaphat alimlilia Mungu ndani ya moyo wake.
And the prophet says that Jehoshaphat cried unto the Lord in his heart.
Bwana akuokoe na mabalaa na mikosi uliobebeshwa na watu uliokuwa karibu nao.
May the Lord save you from all the disasters that you have carried because of the affinities you have formed with friends.
Mungu atusaidie sana.
May God help us.
Ndipo akamjua Ahabu,
And that's when he knew Ahab,
mmoja mlenga shabaha, akavuta mshale wake
the one, the sniper. And he prepared himself
ukaingia katikati ya mavazi ya Ahabu,
and straight into the garment of Ahab
straight hadi kwenye moyo.
and into the heart.
Ahabu akafa.
And Ahab died.
Wakati amejeruhiwa akamwambia mchukua silaha zake na anaendesha gari,
And he told the one who carried his machinery, take me out of here, for I am wounded.
nitoe nje maana nimejeruhiwa sana. Kuna maanguko mengine umeyapata kwenye maisha yako
They are in a way in which you have fallen in your life.
ni kwa sababu ya aina ya watu ulionao maishani.
It is because of the type of people you are with.
Baadhi yenu wakati unajiingiza kwenye mafungamano haya,
Some of you, when you got into these connections, the Spirit of God spoke to you,
Roho wa Mungu alikusemesha lakini ulipuuza.
but you ignored.
Leo tutaombea vitu viwili leo.
Today we are going to pray for two things.
Toba kwa uzembe wetu,
To repent Of
Toba kwa uzembe tuliofanya.
our foolishness.
Namba 2, kutakaswa kwa ucha.
The second one,
Tukiwa tuko pale, kuna maombi tulifanya.
when we were there, we prayed.
Katika yale maombi pakatokea kitu ambacho kilitushoka.
In those prayers,
Katika yale maombi pakatokea kitu ambacho kilitushoka hata sisi.
something happened that shook us.
Mtu mmoja alikuwa mtesaji wa familia fulani. Kumbukeni tumesema adui yetu sio mtu ila ni roho iliyoko ndani yake.
Remember we've said our enemy is not a person but the spirit in them. So there was this one oppressor of the certain family.
Tuko pale pale.
We are there.
Hizi nyumba za mitala zina changamoto zake.
These families of more than one wife.
Muhusika amekuja kutuonyesha message pale, tumeona kwa macho kabisa.
The person came and showed us the message,
Anajibizana na mama mdogo.
arguing with the younger one, telling them,
Anamwambia ukoo wenu, familia yenu nitawamaliza.
I will finish your clan.
Na nilianza na kaka yako, tashughulika na wewe.
And I started with your brother, I will deal with you.
Mpaka nikasema huyu mtu haogopi kwamba hizi message zikiwa printed
This person is not scared what will happen when these messages are printed.
ni kesi hii.
It's a case.
Na moja ya jibu ambalo amejibu la ajabu sana, anamwambia huniwezi.
And one of the responses, he said, you can't do anything to me.
Lakini aka kabinti kalikuwa na jeuri ya kiroho,
And this young lady, she was very spiritual arrogant.
kakamjibu
And she responded, you cannot do anything to me.
huniwezi. Haleluya.
Hallelujah.
Sasa sikia, tukatoa zile message pale, watu wakaziona baadhi.
Now listen. We took those messages. And some people saw them.
Sasa hii ambayo nataka kusema ambayo ndio wiki iliyopita sasa.
The one that I want to say, which is of that.
Kumbe kuna mwingine alikuwa anatufuatilia online
So there is one who was following online
na yeye akaamini ile nguvu ya Mungu pale.
and believed in that power of God.
Niko Dodoma hapo ofisini,
I'm in Dodoma in the office.
wanakuja watu wawili, mmoja ni wa mama mkubwa, mwingine wa mama mdogo.
Two people come. One of the bigger wife and the other one of the younger wife.
Hawa vijana wawili wote wamempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao.
These two, they both received Jesus Christ as their Lord and Savior.
Wanapendana, wanasaidiana.
They love one another. They help one another.
Lakini huyu mkubwa ndiye ananiambia sasa, anasema Pastor, hatujaja hapa kukuambia tunavyopendana,
But the older one is telling me, Pastor, we have not come here to tell you how much we love each other.
ila nimeshangaa mama yangu mzazi ameniambia nije niongee na huyu nimwambie msamaha,
But I'm surprised. My own mother has told me that I should come and speak to her. I should pray for forgiveness for her.
maana mishale imekuwa ni mikubwa na mama anataka kufa.
For the arrows are so much and mother is about to die.
Huyu nimemuuliza, je, mnajua masuala ya kichawi?
And I've asked this one,
Amesema mimi sijui, ila tu tulimlilia Mungu kwa matukio yanayotokea kwenye watoto wa mama huyu hapa,
are you involved in witchcraft? I said, no, I don't know. But we cried unto the Lord because of the things that are happening from this woman.
na Mungu ametujibu.
And God has answered.
Haleluya.
Hallelujah.
Tuko pale, nikamwambia naweza kuongea na mama yako?
With there I said, can I speak to your mother?
Akasema sawa.
Say, it's okay.
Akampigia mama, niko ofisini kwangu hapa.
She called the mother. There in my office.
Akamwambia mama, tumeenda kwa yule mganga ambaye ndio hawa walienda.
I said, Mother, we have gone to that doctor of which these have gone to.
Kwa hiyo mganga amesema anataka muongee.
And they said, wants to speak to you.
Yaani kidogo nimkatishe, niambie wewe, mimi sio mganga.
I nearly stopped and said, no, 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 I'm not a witch doctor, but they've spoken already.
Lakini sasa kashaongea. Nikapokea ile simu, naongea na yule mama, nikamsalimia kwa heshima zake zote.
I took the phone, I respectfully greeted the woman.
Nafikiri mama toka kusikia sauti akahisi kwamba mimi ni mdogo sana kwake.
And as soon as she heard my voice, she could tell that I'm quite young.
Akanambia, mwanangu, nakuomba jambo moja tu.
And said, my son, I'm asking you one thing.
Hao watu ukiwaendekeza wataniua.
If you continue with these people, they will kill me.
Sasa punguza.
Now slow down.
Nikamwambia nipunguze nini?
Remember, what should I slow down on?
Asema huku mwenzio naumwa.
I am sick.
Nikamwambia mama, ulifanya nini?
What did you do?
Anasema roho tu iliniuma.
My heart just pained.
Kitendo cha huyu mwanaume kuleta mwanamke mwingine hapa ndani.
That the act of this man bringing another woman.
Sasa nikaelekezwa sehemu, tukaenda
I was told to go to a certain place
huko Ukerewe ndani. Hivi nimesema eneo, aya.
somewhere in Ukerewe.
Huko ndani ndani huko.
Deep.
Nikawa na listi ya watoto wote wa mke mdogo na picha zao.
And I had a list of all these children of the younger wife and their photos.
Tukamaliza kila kitu.
We finished everything.
Lakini tulivyojua tumemaliza, huyu mwingine ambaye ndo alikuja kwako sana, mtaja huyu ambaye yuko hapo sasa.
Knowing that we had finished everything, the other one who came now is referring to the one who was with me.
Tunashangaa yeye anatokeza tu, tukijaribu anatokeza, tukijaribu anatokeza.
Whenever we tried, this person would come up.
Siri iko hapa.
The This is what the secret is.
Huyu kijana huyu anasema alipokuwa sekondari wenzake walimwalika kwenye chama cha ASA.
This young man says, when he was in secondary school, they had invited him to the ASA group.
Hapo ndipo mama mkubwa alifeli na yeye akabatizwa.
And that is where that woman had failed. And she was baptized.
Kwa hiyo akawavuta na wenzake kuingia kwa Kristo Yesu.
Therefore brought all the others to Christ.
Juzi tunafanya hiyo maombi hapo Kigamboni.
When we are praying in Kigamboni, she says, Pastor,
Anasema, Pastor, niligundua kwamba wenzangu karibia wote wana maisha ya ajabu.
I realize all my fellows have got funny lives.
Ni mimi nimetokeza peke yake.
It's only me who has been successful in prayer.
Anasema wakati wa maombi niliandika majina ya ndugu zangu.
I had written the names of my relatives.
Nyie mkiomba kule, mimi nilikuwa nimeyashikilia.
When you pray there, I was holding those names here.
Sikujua Mungu anakwenda kutenda hivi alivyotenda.
I didn't know God was going to do this.
Sasa ubaya wa hii story ni hii.
The best thing about this story is this.
Yule bibi nikamwambia baada ya story zote, unajua hapa nakwambia story ambayo ilichukua masaa mawili, kwa hiyo nafupisha mengi.
I told that woman, I'm just summarizing, it was almost 2 hours.
Nikamwambia bibi, kiukweli mimi si mganga na sijui uganga.
I told her I'm not a witch doctor and I'm not involved.
Ila mimi najua tu sehemu ambayo huwa nawapeleka watu wakashtaki kesi zao
But I know where I usually take people to go and report their cases.
ni kwa Mungu.
It is to God.
Nakumbuka kaniambia, mwanangu, watu wote huwa wanasali lakini sio staili hii.
And I remember she said, my son, all people pray, but not in this way.
Niambie tu, punguza.
Tell me, slow down.
Nikamwambia sasa wote ninao hapa ndani wakusimulie tunaye Mungu.
I told her, I am with all of them here. Let them tell you, we have a God.
Ila nakuomba kitu kimoja tu mama, ukiona Mungu amekuacha hai na hayo maumivu ulionayo umejua chanzo ni nini, anahitaji uokolewe.
I want to ask you one thing, Mama. If you see God has preserved you, and the pain that you're going through, you have known why, He wants you to be saved.
Ukikubali ukampokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ukabatizwa, utapona.
If you accept and receive Christ as your Lord and Savior, and you are baptized, you will be healed.
Akasema nimekubali.
She said, I accept.
Haleluya.
Hallelujah.
Nikamtafuta mchungaji wetu kule, nikaongea na pasta kwenye simu.
I looked for the pastor there. I spoke to the pastor over the phone.
Nikamwambia mchungaji, naomba mfanye mfanyavyo, huyu mama amempokea Yesu Kristo, nendeni mkachome vitu hapo nyumbani, hata kama mlikuwa hamna mpango wa ubatizo.
I told pastor, do whatever you can. This woman has received Jesus Christ. Go and burn all those things. Even if you do not plan to baptize,
Pasta, nakuomba wahi haraka, huyu bibi abatizwe.
I plead quickly rush that this woman be baptized.
Mchungaji akasema, pasta, kwa hili tutatengeneza ubatizo hata wa haraka.
He said, for this, we are going to prepare baptism quickly.
Siku ya Ijumaa mchungaji anakwenda pale kwa huyu bibi ili wakamilishe zoezi lote na wazee wa kanisa.
On a Friday, the pastor goes there that they may do everything along with the elders.
Bibi akiwa amepata nafuu akageuza kibao, akagoma kubatizwa.
Whereas this elderly woman is gaining strength, and she turned around. She refused to be baptized.
Nimekwambia hii story haishi vizuri.
I've told you this story doesn't end well.
Mchungaji akabembeleza, nikapigiwa simu nijaribu kuongea naye ikashindikana.
Pastor pleaded. I was called to try and speak to her.
Nikamwomba kijana wake mkubwa ambaye yeye tunasali pamoja,
And I asked her oldest son, of which we worship together.
nikamwambia funga safari, nenda kamshawishi mama.
I said, go and speak to your mother.
Akaenda, lakini bado ilishindikana.
He went. But it still did not work out.
Hivi ninavyoongea na wewe,
As I speak now,
alikufa akiwa bado hajampokea Yesu.
she died, not having received Christ.
Nakwambia kitu ambacho ni kibichi kabisa.
I'm telling this something that is so fresh.
Unasema, Pastor, kwa nini unasema haya?
I said, Pastor, why are you saying this?
Tunakwenda kuomba staili ya ajabu leo.
We are going to pray in a very unique manner.
Ikiwa kuna wakala wa shetani ambaye alileta madhara katika maisha na ukoo kwa ujumla,
If there is an agent of the devil who has brought confusion and all sorts of problems, don't deal with them.
usipambane naye. Vita ni ya Bwana.
The battle is the Lord.
Usiingie kuanza kuwaspoti watu kwamba ni yule, ni yule, ni yule. Nani amekwambia?
Don't try to start pinpointing it's this and so and so.
Acha Bwana apambane vita yako.
Let the Lord fight.
Lakini Bwana akutakase pamoja na familia yenu.
May the Lord cleanse you along with your family.
Na ikiwa kuna madhara ya kirafiki, muunganiko mbaya,
And if there is an impact of friends or through connections that are not good, may the Lord get you out of those connections.
Bwana akutoe katika muunganiko huo. Lakini ikiwa kuna mzazi ambaye yuko hapa, mtoto wako aliingia kwenye makundi mabaya yakampeleka nje na Bwana,
But if there is a parent here and your child was involved in groups that have taken them away from the Lord, may the Lord bring that child back.
Bwana amrejeshe. Naomba usimame, naomba usimame.
Please stand.
Marafiki wabaya
Bad friends,
wanaweza kukuelekeza pabaya.
they can take you to wrong places.
Marafiki wazuri wanaweza kupeleka pazuri.
Good friends, they can lead you to good places.
Ni rafiki wa aina gani uliye naye kwenye maisha yako?
What type of a friend do you have in your life?
Jiulize, ni rafiki wa aina gani?
Ask yourself, what kind of a friend?
Kuanzia leo, panga siku ya kuombea marafiki.
From today, plan a day to pray for friends.
Na hiyo siku ukiombea marafiki, ukiweza andika majina ya marafiki zako wa karibu wote,
And the day you pray for friends, if you can, write the names of all your close friends.
yapeleke mbele za Bwana.
Take them before the Lord and tell God,
Mwambie Bwana, ikiwa yupo ambaye hatuendi safari moja, muondoe.
if there is one of which you are not walking the same route, remove them.
Na wakiondoka, jifunze kufunga mdomo.
And when they go, learn to keep quiet.
Sikutarajii uifanye hii kuwa sifa sasa.
I don't mean this for you to be a matter of praise.
Msione niliomba wakaondoka.
You should not pride yourself. I prayed and they go in.
Hicho ni kiburi cha kiroho.
That is spiritual arrogance.
Lakini wewe mshukuru Mungu.
But you praise God.
Mwambie Mungu, nibakishie wale tu wanaofaa.
Tell God, just help me to remain with those who are fit to be friends.
Lakini ikiwa ulimtamkia mtu ambaye Mungu hajakufunulia,
But if you had spoken of someone of which God did not reveal something, and you call that person bad names,
ukamwita majina mabaya, ukaanza kumwita mchawi,
you call them witches,
Mungu hajakwambia hivyo.
God had not told you that.
Omba msamaha leo
Plead for forgiveness today,
ili nguvu ya maombi iweze kuonekana.
that the power of prayer may be seen.
Maana sio kazi yako kunyoshea vidole watu.
It is not for you to point to people.
Mwambie Mungu, wewe unajua.
Tell God you know.
Shughulika na kila mtu.
Deal with everyone.
Mungu atusaidie sana.
May God help us.
Ninakupa dakika moja ukiwa umesimama.
Giving you 1 minute while standing.
Ombi la kwanza, mwambie Mungu, nifunulie ni maeneo gani ya kuombea kwenye maisha yangu.
The first prayer. Tell God, reveal to me, where have I backslidden in my life?
Wakati piano inapigwa taratibu, wewe endelea kuomba. Wakati piano inapigwa taratibu, endelea kuomba ndani ya moyo wako.
As the pianist plays, continue to pray in your heart.
Endelea kuomba taratibu.
Pray in your heart.
Endelea kuomba ndani ya moyo wako.
Continue to pray in your heart.
Endelea kuomba.
Continue to pray in your heart.
Wakati unapoendelea kuomba,
As you pray,
ombi la pili,
the second prayer, tell God,
mwambie Bwana, ikiwa kuna mahusiano ya kiurafiki niliingia
if there is a friendship that I got into
yakaniletea madhara,
and caused me and impacted me, cleanse me,
nioshe sasa. Nioshe sasa.
cleanse me.
Endelea kuomba, endelea kuomba kwa kufuata maelekezo hayo.
Pray through these instructions.
Namba 3, kwa umefumba macho yako.
Number three, with your eyes closed.
Ikiwa kuna vitu vinafanana katika familia yenu
If there are certain similarities in your family
na ni vya anguko,
and which causes people to fall, very similar.
vinafanana, vyaweza kuwa ni talaka, kuto kupata watoto, kuanguka kiuchumi, vyovyote vile, mimi sivijui.
It can be divorce, not having children, economical challenges, whatever it may be, I don't know.
Hebu tumia huu muda kumwambia Bwana, ikiwa kuna mzizi wa kung'olewa,
Use this time to tell God, if there is a root that needs to be uprooted,
nifungulie macho niweze kujua na ukanisaidie.
open that I may see and that you may help me.
Endelea kuomba ndani ya moyo wako. Magonjwa yanayofanana
Diseases, similar diseases.
inawezekana pia unahitaji Bwana akuinue tena baada ya anguko lako
You may need God to lift you up after your fall in the relationships.
la kimahusiano, la kazi, biashara na uchumi.
Maybe work, business, your economy.
Hii ni saa kumwambia Bwana.
This is a time to tell the Lord.
Hujui chanzo ni nini.
You don't know what is the root cause.
Huenda ni marafiki wabaya.
It could be wrong friends.
Bwana anapokuosha,
As the Lord cleanses you,
mwambie niinue tena.
ask Him to lift me up.
Tuna ubatizo mkubwa sana Sabato ijayo.
We have a baptism next Sabbath
Tukiwa tumefumba macho namna hii.
with our eyes closed
Endapo unasema
and just saying,
nahitaji kubatizwa, nyosha mkono wako mahali ulipo.
I want to be baptized. Lift up your hand from where you are.
Unasema nami nahitaji kubatizwa, nahitaji kubatizwa, nyosha mkono wako.
You're saying, I need to be baptized. Lift up your hand.
Nyosha mkono wako. Wakati watu wote wamefumba macho yao, unasema pastor, nahitaji niandaliwe kwa ajili ya ubatizo.
As people's eyes are closed, you're saying, Pastor,
Nyosha mkono wako. Asante sana, Mungu akubariki.
I want to be prepared for baptism.
Mungu akubariki, Mungu akubariki sana, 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 Mungu akubariki sana.
Thank you. God bless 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 you.
Mungu akubariki sana.
God bless you.
Shusha mkono wako.
Put your hand down.
Wewe endelea kuomba, kamati ya maombi itashughulika na huyo mtu. Wewe endelea kuomba, endelea kuomba.
Continue praying.
Kuna uwepo wa Mungu.
The prayer committee will stay there, assist the person.
Kuna uwepo wa Mungu mahali hapa.
There is the presence of God here.
Malaika wako hapa, tumia hii kuwa sehemu ya kuweka mambo yako sawa.
The angels of God are present. Use this opportunity to set things right.
Acha Mungu akufungue dhidi ya vifungo vyote.
Let God set you free.
Ni saa ya kufunguliwa kwako. Focus kwenye maombi yako wewe binafsi. Focus kwenye maombi yako.
Focus in your prayer.
Kila mmoja anafunguliwa kwa staili yake.
Focus in your prayer.
Kila mmoja anafunguliwa kwa staili yake.
Everyone is set free in their own way.
Kuna vitu vinaondoka, kuna vitu vinaachia watu sasa.
Things are going away. People are being freed.
Kuna vitu vinaondoka.
People are being freed.
Mungu anakurejeshea baraka yako.
God is returning your blessings.
Unayefuatilia online na wewe ungana nasi katika maombi haya.
If you're following on social media, join us.
Watu wanaendelea kupokea baraka na kufunguliwa.
People continue to receive blessings, to be set free.
Muombe mtoto wako yule ambaye ameanza kurudi nyuma kielimu, alikuwa yuko vizuri, ameanza kudrop ghafla.
Pray for your child.
Mtaje sasa hivi mbele za Bwana, mtaje mbele za Bwana.
Mention the child's name in the presence of the Lord.
Mtaje mbele za Bwana. Taja ile biashara yako kwa jina.
Mention your business.
Ule mradi utaje kwa jina.
That business, mention it by name.
Taja ule mradi kwa jina ndani ya moyo wako. Mwambie Bwana ingilia kati.
Mention it by name in your heart.
Ingilia kati.
Ask the Lord to intervene.
Kule kazini, najua kuna vita za kazini.
In your workplace, there are battles.
Mwambie Bwana akutendee Zaburi 41.
Tell God to fulfill Psalms 41 for you.
Nina haja nawe kila saa, hawezi mwingine kunifaa. Yesu nakuhitaji vivyo kila saa, niwezeshe Mwokozi nakujia. Kuna mtu maumivu yanaondoka, maumivu yanaondoka, maumivu yanaondoka. Endelea kumtukuza Bwana, endelea kumsifu Yesu.
Somebody is being set free. Pain is going away. Continue to praise the Lord.
Maumivu yanaondoka, endelea kumtukuza Bwana.
Your pain is going away. Continue to praise the Lord.
Haleluya.
Hallelujah.
Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa ajili ya uwepo wako.
Father, in the name of Jesus, thank you for your presence.
Leo umelenga kututoa katika vifungo vya marafiki wabaya.
Today, you have intended to set us free from connections with friends.
Kuna mtu ambaye amepata athari kwa sababu ya mfungamano usio sahihi.
There are people who have been impacted negatively because of connections that are not right.
Kuna mtu hata alipelekwa kwa waganga na marafiki.
Oh, there is somebody who was even taken to witch doctors.
Leo anapoungama,
Today, as they repent,
mpe kufunguliwa kwake.
set them free.
Tuoshe Yesu.
Cleanse us, Jesus.
Ninakusihi mfalme wa amani, mtoto wako yeyote aliyeko hapa, damu yako ikapate kumsafisha.
Plead with you, King of Peace. Whichever of your child is present, your blood may cleanse them.
Wale ambao wanaharibu hatima za watu,
Those who destroy the destiny of people,
wewe mwenyewe ukawaondoe katika maisha ya mtoto wako.
that you may remove them from the lives of your child.
Lakini tufundishe kutumia midomo yetu kwa usahihi.
But teach us to use our mouths in the right manner.
Tusimlaumu mtu, tusilaumu mtu, wala tusimshambulie, ila tujue vita ni ya Bwana.
Let us not blame anyone, not even attacking them, that we may know the battle is the Lord.
Ninakutukuza maana unakwenda kutenda zaidi ya vile tuombavyo.
I praise you because you'll do more than what we pray for.
Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini.
In the name of Jesus Christ, we prayed believing.
Amen.
Amen.
Unaweza ukakaa.
You may be seated.
Ikiwa kuna kitu ambacho Bwana amekutendea,
If there is something that the Lord has done for you, you may write it down in a piece of paper or a message.
unaweza ukaandika karatasi au ujumbe, kabidhi kwa wazee wa kanisa.
Give it to the elders.
Kabla ya kuanza kipindi cha jioni,
Before we start the evening service,
tutasoma shuhuda zile ambazo mtazituma.
we are going to read those testimonies that will be shared.
Lazima tumshuhudie Bwana kwa matendo makuu aliyotutendea.
We need to testify of what the Lord has done.
Yale ambayo Mungu amekutendea hapa,
That which the Lord God has done for you here, continue to praise Him.
endelea kumtukuza Bwana. Nina habari njema.
I have good news.
Jioni
This evening,
tuna somo maalum sana.
we have